Jambo la kwanza, naomba nikutie moyo, Mungu anajali shida yako kuliko unavyojali wewe mwenyewe, na anataka kukusaidia na anataka akubadilishe kabisa kuondoka katika hali ulionayo, iwe ni upungufu wa mali, fedha, chakula, mavazi, labda ni kushindwa masomo darasani, labda ni mahusiano yako, au labda unaugua mahali popote. Naomba uamini ya kwamba unaondoka katika mimbari hii leo ukiwa umepokea katika jina la Yesu. Baba, ninatamka uzima katika maisha ya watoto wako hawa, uzima katika kila eneo Bwana ambalo watoto wako wanakuamini, iwe ni ugonjwa, iwe ni mahusiano, iwe ni shida katika ndoa, iwe ni shida katika masomo, iwe ni shida katika mapato na biashara. Pokea neema ya Mungu juu ya maisha yako, uwe mzima, uwe mkamilifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tupe Yesu makofi ya shukrani tunaporudi kukaa. Asante Yesu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amini umepokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Asanteni sana worship team, Mungu awabariki kwa huduma. Mungu akutane na haja za mioyo yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuwabariki watoto kama wapo karibu, wahudumu wa watoto naomba mwalete hapa karibu hapa mbele tuwabariki, alafu basi wataenda. Watoto wote njooni hapa mbele tuwaombee. Wote kabisa njooni hapa mbele. Tufanye haraka watoto wazuri, Mungu awabariki. Na wahudumu, yani kama leo unaenda kufanya huduma kule, unakuja hapa tunakubariki. Asante, watoto wetu wamependeza, wamekuwa warembo, Mungu ni mwema. Amen. Hebu nyosha mkono yako huku tuwabariki watoto wetu hawa wazuri. Wengi Mungu anawazidisha pia. Nyosha, tunyoshe mikono na sisi juu, sawa kabisa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya zawadi, urithi. Watoto wetu ni urithi ambao tumepata kutoka kwako, lakini Bwana, watoto hao ni mali yako. Tunawabariki Bwana, unapokwenda kwenye shule yao ya Jumapili, Bwana ukawafundishe. Roho Mtakatifu endelea kuwakuza Bwana, na yale ambao wataenda kufundishwa leo yakakae katika maisha yao milele milele Bwana, hata watakapokuwa wazee watakumbuka ya kwamba ulisema nao siku ya leo. Na wabariki watumishi wako wanaokwenda kuwahudumia Bwana, nao ukaseme na mioyo yao wanapoendelea kuwahudumia na kuwapenda watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Tuseme amen. Amen. Haya, nendeni kanisani, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tunawashukuru pia wahudumu wa watoto, Mungu awabariki. Asanteni sana. Amen. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo jamani? Mko salama? Wiki imeendaendaje? Amen. Wiki yetu imeenda na Bwana Yesu. Haleluya. Basi nasimama mbele yenu tena kwa uaminifu kwa Mungu na imani ya kwamba Mungu ataenda kututia moyo. Tumekuwa na ibada ya baraka kuanzia kipindi cha maombi asubuhi mpaka ambapo sasa tunatulia mbele za Mungu ili Mungu aseme nasi. Nitamuomba Kristo aweze kusoma neno la Mungu alafu tutaomba kwa pamoja. Karibu Kristo. Kuna maiki? Naomba upatiwe maiki baba.
Amen. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5.
Sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Kama unafungua Biblia yako, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 16.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16 ninasoma: Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Hebu tusomeshe twende pamoja. Ngoja nifungue mimi alafu Tusome wote ili kama haujaja na Biblia na wewe uweze kusoma. Lakini mimi nitaanza mstari wa 14. Tuseme wote, kama watoto wa kutii.
Kama watoto wa kutii.
Mimi huwa nafikiri ni vizuri tukisimama tunaposoma neno la Mungu. Ni sawa, naomba tusimame. Tuseme hili ni neno tukufu mno. Nasikia tunasikia kama hatufanyi sawa, tumeketi. Kila mtu tumheshimu Mungu. Tuseme wote, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Yeye aliyewaita
ninyi nanyi iweni watakatifu
ninyi nanyi iweni watakatifu
katika mwenendo wenu upi?
katika mwenendo wenu wote,
Katika mwenendo wenu wote. Mstari wa 16, kwa maana imeandikwa,
kwa maana imeandikwa,
mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kuwa watakatifu kwa kuwa mimi
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Baba, asante kwa neno lako hili. Naomba utuendeshe katika Roho wako Mtakatifu, na tutakapotoka katika malango haya tutasema ya kwamba Mungu amesema na moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unitumie mtumishi wako kama chombo kitupu, ukaweke yale yaliyotoka katika moyo wako, nami kwa uaminifu nitasema katikati ya kusanyiko hili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Tukae na Mungu atubariki. Biblia inasema, Mungu anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haya maandiko ukiyasoma unayapata katika kitabu cha Agano la Kale. Lakini leo nina kichwa cha somo kinachoambatana na mafundisho ambayo nimesema nitayafundisha kwa muda mrefu. Biblia ina kichwa cha somo nimekipatia kusema hivi: kuishi maisha matakatifu tunavyoendelea kumhubiri Kristo kwa mataifa. Andiko letu kubwa ni lile la Mathayo 28 mstari wa 19. Linasema, basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yale yote niliyowaagiza. Lakini hatuwezi kuenenda kule kwa mataifa, kwa watu ambao hawajaokoka, tupeleke injili ya Yesu Kristo wakati sisi wenyewe hatujakaa sawa. Kweli si kweli? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka leo kwa uangalifu taratibu tuangalie somo hili. Namna gani tufanyeje tuweze kuenenda katika namna ya utakatifu wakati tunaendelea kumhubiri Kristo katikati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuangalia, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukijaribu kuangalia watu wa mataifa wanatufuatilia sana, wanaangalia sana mienendo yetu. Tunapokwenda sawa sawa wanasema ah, namtaka huyo Yesu. Lakini tunapokwenda kwa namna ambayo haiko sawa, wakati mwingine wanasema ah, Yesu gani? Ulokole gani? Kuokoka gani? Kwa hiyo watu wanafanya nini? Wanadharau. Kwa hiyo sisi tulioko humu ndani lazima tukumbushane. Sawa, tumekubali, ndio Bwana, nitakwenda. Nasema ndio Bwana, nitakwenda kuhubiri Injili, nitakwenda kwa jirani yangu nimwambie habari za Yesu na wema na uzuri wake. Lakini je, anapotazama anamuona Yesu? Utume wetu wa kuwaleta watu kwa Yesu unadai maisha matakatifu tena sana. Haiwezekani kuishi maisha mawili, double life. Haiwezekani kuishi maisha wakati tunajaribu kuwajulisha watu Yesu. Kumbuka nilipoanza nilifundisha hapa nikasema siku ile Yesu anatembea, watu wanamfuata Yohana, wanamuuliza Yohana, wewe ndio nabii yule? Anasema hapana, mimi si. Wewe ndio Kristo? Anasema mimi sio. Wewe ndio Yohana? Wanasema wewe ni Elia. Tuliambiwa Elia atakuja tena, ndio wewe? Anasema mimi sio. Wakamwambia tuambie sasa, wewe nani? Tumetumwa sisi turudishe majibu. Wewe nani? Akasema mimi siye, lakini mimi ni Wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana akawajulisha watu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya kanisa. Ni kazi yako wewe na mimi kuwajulisha watu wa Sambarai Yesu ni yupi, na hawezi kumwona Yesu mahali pengine. Wanafuatilia maisha yako. Huyu Yesu unayemtamka, je, amekuokoa wewe? Wewe unaposema mimi niwe mtakatifu, niache dhambi, niache mambo yangu ambayo nimeyazoelea, je, wewe uliacha ya kwako? Wanapokufuatilia wanaona kumbe na wewe ni mtakatifu, wanasema mimi namtaka huyu Yesu. Haleluya! Kuishi maisha matakatifu tunavyoendelea kumsema Yesu katikati ya watu. Kwa hiyo utume wetu, wito wetu unadai maisha matakatifu. Maisha matakatifu sio ile hali tu ya mtu kuwa mimi nimeokoka, mimi ni msafi, I'm righteous, mimi nina haki mbele za Mungu. Ni kuwa mfano vile vile. Kitu cha ajabu sana. Maisha ya utakatifu sio ya binafsi. Nitakufundisha leo. Maisha ya utakatifu, kuokoka sio kitu ya binafsi, sio mali yako. Mungu amekuokoa wewe, akutumie wewe kumwokoa mwingine. Mnanielewa kanisa? Asante sana. Maisha yetu lazima yaonyeshe ile nguvu ya badiliko. Pale mwanzoni pia nilifundisha kuhusu injili inayoleta tofauti. Injili ambayo tumeibeba sisi ina nguvu, ina mamlaka, inabadilisha. Tuligundua kwamba hata kama mtu amevuta bangi, amelewa, amepinda kabisa kwa sababu ya piwa, mzinzi wa ajabu, ametoa mimba za kutosha, akija kwa Yesu, Yesu anabadilisha mpaka kile kizazi kinashika mimba. Huyu ndio Yesu wa injili ninayemhubiri mimi. Anabadilisha kila kitu. Sasa maisha yetu lazima yaonyeshe ile nguvu ya badiliko. Kiingereza inaitwa transformative power, nguvu inayoweza kutransform. Mnajua kazi ya transformer? Mnajua transformer? Ile transformer kubwa inakaaga pale yenye ya umeme. Mnajua kazi yake? Nani anajua kazi ya transformer? Niambie. Baba, sema tu kwa sauti. Kusambaza ule umeme. Asante baba. Inakuja umeme wa grid. Ule umeme wa grid ule mkubwa unaopita ni umeme mkubwa sana. Ule haufai kupika wala haufai kuwasha taa. Tuko pamoja? Unapopitishwa kwenye transformer, ile transformer mnayoiona kama pale kwangu nyumbani, mnaofahamu kwangu, transformer iko pale pale. Ile transformer inakata out, inakata na kupunguza ule umeme mkubwa unaopita wa grid ili kuweza kuwasambazia watu. Haleluya! Huu mfano nimeupenda kabisa, ili uweze kuwasambazia watu huduma inayofaa kutumika. Injili ya Yesu iliyobeba lazima iweze kutransform, iweze kubadilisha kutoka katika hali moja na kumleta mtu katika hali nyingine ili afae kwa utumishi wa Mungu. Pe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tutaona hilo sio muda mrefu. Kwa hiyo ni injili inayogeuza, inayobadilisha, inabadilisha. Nasema tena, nimeshasema tena nikiwa nimesimama hapa, kama injili ya Yesu haijaweza kukuondoa katika ile tabia uliyokuwa nayo zamani, na kuomba uje, ongea na wazee wa kanisa, ongea na mchungaji, tukuombee uokoke. Injili ya Yesu ikikuingia, lazima utabadilika, lazima. Kama ulikuwa mwongo, unashangaa ile nguvu ya dhambi haipo tena ndani yako. Niliongea na binti mmoja akaniambia, mama, kizazi hiki kina shida sana, watoto wa vijana wanafanya mambo mengi magumu sana. Akaniambia, mimi mwenyewe nilikuwa ninapita katika Katabia kako fulani ambako wewe mwenyewe kalikuwa kamekushinda kabisa. Kuna watu wanasumbuliwa tu na uongo, uongo tu. Uongo tu. Na Biblia inasema waongo, wasioamini, wachawi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Waongo. Waongo si kitu kidogo sana, kidogo mno. Yaani unaambiwa hiki kanisa yenu mko wa idadi gani? Tuko 80. Oh, na motoni umeenda. Sijui baba, hii mbuzi yako ulinunuaga shilingi ngapi? Shilingi 40,000. Kumbe ulinunua shilingi 18,000. Yaani una exaggerate, unaongeza mafuta kidogo. Huo ni uongo. Unakutana na polisi, mimi naendesha gari, sijui ananiuliza swali, nambadilikia, tunasema yaani unajua kwanza hicho ni kitu ambacho niwaambie kabisa, Watanzania wanasema uongo sana. Ni culture, ni mila yetu, yaani kusema uongo hata wazungu wanajua. Wanaogopa kweli Watanzania kuna uongo. Akipewa pesa anaweza asifikishe yote, alafu anakuja anasema uongo. Biblia inasema waongo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini sasa kama umeokoka, alafu hii transformative power ya Injili, hii Injili inayoleta badiliko ikakuingia, unashangaa hata ukitaka kusema uongo anaweka governor. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuwekea speed governor. Kama unafanya biashara yako, biashara sio uongo. Kama umenunua kitu kwa shilingi 2,000 ukakiuza 3,000 hata 5,000, ile si inaitwaga biashara huria, ile sio uongo. Hapo unapatana. Shida ni pale utakapomwambia kitu nimenunua shilingi 10,000, kwa hiyo nakuuzia shilingi 15,000 wakati umenunua shilingi 5,000. Umeona tofauti? Umeona tofauti? Kitu yako hata kama umenunua shilingi 3,000 akanunua kwa shilingi 15,000, haina shida, ni mapatano. Lakini akikuuliza kwani jamani, mama wewe, jamani nipunguzie tu, kwani umenunua shilingi ngapi? Unaambia nimenunua shilingi 10,000. Oh, motoni unaelekea. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Exaggeration nyingine, nyongeza nyingine ambazo tunaekaga hazitii nguvu kwenye Injili, zinaturudisha nyuma. Na bahati mbaya wanadamu wana akili, wanajua kabisa hapa nimedanganya. Wanasema hapa nimeingizwa mjini. Sasa sisi tuliookoka hatutakiwi tuingize watu mjini. Tunatakiwa tuingize watu wapi jamani? Wapi jamani? Mji wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo Injili inatugeuza, inatubadilisha kabisa. Na Injili pia ina nguvu ya kuponya. Injili pia ina nguvu ya kuokoa. Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu kwa kila aaminiye. Kwa hiyo tunapoendelea kuhubiri Injili ya Yesu, tukumbuke kwamba tunatakiwa tuwe watakatifu sana. Tunatakiwa kuwa mfano wa upendo na imani ya kweli kwa Mungu. Watu waone kwamba mwanamke huyu anamwamini Mungu. Baba huyu ni mtu wa imani. Baba huyu anamcha Mungu. Watu wamuone Mungu waseme, napenda mimi hii shule kwa sababu watoto wa hii shule wanamcha Mungu. Mungu atusaidie sana. Nilisema pale mwanzo, narudia tena. Yesu ametuokoa si kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili ya mataifa. Kwa sababu ngoja nikwambie siri yangu. Yesu alipokuwa anaomba, kuna pointi moja aliomba akasema hivi, akasema siombi uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na nani? Na yule mwovu. Unajua kama Yesu angekuwa amekuokoa, naomba nisikilize vizuri. Mziki wa watoto najua upo mkubwa, lakini naomba usiwasumbue. Naomba nikwambie kitu changu cha muhimu sana. Kama Yesu angekuwa ametaka kukuokoa wewe kwa ajili yako wewe mwenyewe, mara ulipookoka tap, ungekata roho saa hiyo hiyo uende ukakae mbinguni. Kweli si kweli? Saa hiyo angekata shingo yako, amekuokoa mbinguni. Amekuacha hapa akakuombea, akamwambia Mungu nakuomba walinde na yule mwovu, kwa sababu watoto wangu wanakaa katikati ya uovu, wanakaa katikati ya kusema uongo, ni kitu kimekaa hapa. Baba, Alinde na yule mwovu. Lakini anataka ulindwe, anataka aendelee kukutunza ukiwa hapa duniani, ili jirani yako akuone, amtake huyo Yesu wako. Maisha matakatifu tunapoendelea kumsema Yesu katikati ya watu. Hebu tuone maandiko ya muhimu yanayoweza kututia moyo katika kuishi maisha safi na ya utakatifu tunapoendelea kumsema Yesu katikati ya watu, na nitashirikiana na mwanangu pale, na ameshatusomea lile andiko la kwanza. Tutarudia tena waraka wa kwanza wa Petro 1:15 hadi 16. Kama unaandika, andika namba 1 na kufundisha mambo 7 muhimu katika kuishi maisha matakatifu tunapoendelea kumsema Yesu katikati ya mataifa. Jambo la kwanza, wito wa utakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro 1:15 hadi 16. Wakati utakapofungua tena utafungua Mathayo 5 mstari wa 14. Soma kwanza waraka huo wa Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Asante sana. Wito wa utakatifu, kama umeandika wito wa utakatifu. Wito wetu wa utakatifu, wa kuishi maisha matakatifu, kama ilivyo oda ile ambayo Yesu alisema go. Nakumbuka kanisa ile Mathayo 28 mstari wa 19, anasema enendeni, nenda, nenda. Sio ombi niliwafundisha. Jambo la pili, utakatifu hapa sio ombi. Anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni kama anasema hivi, anasema mtakula ugali leo, hakuna namna, nyumba hii ni ugali leo mnakula. Umeona eh? Hiyo sio ombi, baba amesema. Au baba anaamka anasema leo familia nzima tunakwenda wapi? Shambani. Si baba amesema? Kuna cha kusema eti zamani baba, labda ujifanye unaumwa tena wewe unaarisha na asikie sauti umearisha kule nani? Chooni. Hakuna ruhusa ya kutokwenda shambani. Watu wote wapi? Shambani. Ndivyo Biblia inasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Sio ombi, ni shuruti la Mungu. Maisha yetu ya utakatifu kibinafsi yana magnify, yanakuza ile nguvu ya ujumbe tulioubeba. Maisha ambayo sio matakatifu yananyong'onyeza kabisa ule ujumbe tulioubeba. Ninakuomba sana nisikilize, usinisikilize tu kwa sababu kawaida tunaenda kanisani, mchungaji ataongea kipindi cha mchungaji. Nakuomba hivi, popote unapoishi jizuie na dhambi, fanya bidii, ishi maisha matakatifu, mwombe Mungu akusaidie. Hata wakati mwingine tunakosea, hata wakati mwingine tunashindwa hata kuanguka. Watafute watakatifu wa Mungu wakusaidie usimame, uishi maisha matakatifu. Kwa sababu kama wewe kweli umeokolewa na umekubaliana na mimi ya kwamba wokovu wako sio wa kwako wewe binafsi, Mungu amekuokoa ili kwa maisha yako amuokoe na jirani yako, basi utaishi maisha matakatifu. Kwa sababu amesema oda, utakuwa mtakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Na unajua kwa nini inabidi uwe mtakatifu kama Mungu? Kwa sababu Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Kwa hiyo wewe umebadilika, umekuwa mtoto wa nani jamani? Wa Mungu. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nini? Ni nyoka. Mtoto wa Mungu ni mtoto wa Mungu. Naweza kusema Mungu vile vile, lakini sitaki kuwapeleka huko. Haleluya. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hebu gonga kifua, sema mimi ni mtoto wa Mungu. Raha kweli. Mimi hapa ni mtoto wa Mungu. Hebu sema tena, mimi ni mtoto wa Mungu. Hebu niambie unajisikiaje? Mrithi pamoja na Kristo.
Narithi uzima wa milele, narithi utajiri na mali hapa duniani, alafu na uzima. Alafu kumbukeni watoto wa Mungu, uzima wa milele umeshaanza ndani yako. Usije ukafikiri uzima wa milele ni siku ukifika mbinguni. Mara ulipookoka ukafanyika mtoto wa Mungu, uungu ulihamia ndani yako. Biblia inasema Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanahamia, wanafanya makao katika moyo wako. Wewe sio mtu wa kawaida eti. Mgeukie kwa jirani yako mwambie wewe sio mtu wa kawaida eti. Filipo, wewe sio mtu wa kawaida eti. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtu wa maana mno. Wewe ni mtu mtakatifu, wewe ni mtu mzuri. Mungu anakupenda. Hata ingekuwa wewe ndio mwenye dhambi peke yako hapa duniani, Yesu bado angekuja na angekufa msalabani vile vile anavyokupenda. Wewe ni wa thamani kubwa. Jambo la pili, Mathayo 5:14, kuishi maisha yanayomwakisi au yanayomwonyesha Kristo kwa watu.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Hivyo tu. Yeah. Ninyi ni nuru. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, na mji ulioko juu ya mlima hamna namna unausitiri, kwa sababu unaonekana. Sisi tuko juu ya mwamba wa Yesu Kristo. Tuko pale juu kabisa. Yesu Kristo ni mwamba. Hakuna namna unajificha. Maisha yako yako pale, kila mtu anayaona. Hata watu wakikutendea ubaya, wewe hautakiwi kurejesha ubaya. Akikutukana usimtukane. Akikutemea mate usimrudishie mate makohozi. Wewe unafanya kabisa, akufanyia kitu, wewe unajipanga kabisa, unamtemea kozi. Hapana. Wewe ni nuru. Anakutemea mate, aone akikutemea mate utafanyaje. Anachukua chibuku anakupiga nayo pombe ile inaitwaje ya Kichaga ile mbege, anakumwagia mbege usoni, anafikiri utachukua mawe umpige, anashangaa kujifuta, unamwambia Yesu anakupenda na mimi ninakupenda, halafu nitakuombea. Unajua hakuna injili nzito kama hiyo. Injili ya maisha ni nzito kuliko kukaa pale barabarani kuanzia asubuhi mpaka jioni ukiwasomea Biblia. Biblia ambayo inasomeka kwa uzuri kuliko Biblia nyingine ni maisha yako. Wangapi mnanielewa? Wangapi mmenielewa kanisa? Yeah, wewe ndio Biblia bora kuliko Biblia nyingine. Watu wanakuangalia tu unavyo react wakati unapokutana na mambo magumu, wanamuona Yesu. Wanasoma hiyo Biblia. Biblia inasema wewe ni nuru. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Of course pia ni chumvi, lakini tumechomoa hicho kimoja tu cha nuru, kwamba maisha yetu lazima yang'ae, ya shine bright, yang'ae sana katika giza, tukionyesha tabia za Kristo. Hilo ni jambo letu la pili. Jambo la kwanza, kuna wito wa kuwa mtakatifu. Jambo la pili, kuna wito wa kuwa nuru ya ulimwengu. Ulimwengu una giza toro. Nyinyi ni mashahidi zangu. Ninyi mnakaa huko mtaani, mnaona watu wanaokuja katika maeneo yenu ya kazi, watu unaokutana nao wapo kwenye giza kubwa. Wengine bado wana practice uchawi, wengine bado ni walevi, wengine ni wazinzi, wengine ni waongo, wanateseka sana katika dhambi. Lakini wewe ukijitokeza, nuru imekuja, msaada umekuja, wanamuona Yesu. Haleluya. Tusome Zaburi 119 mstari wa 9, tuangalie wito wa kuwa safi, purity. Tumeitiwa utakatifu, tumeitiwa kuwa nuru, tumeitiwa kuwa wasafi. Karibu hapa. Mstari wa 9.
Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake, Tii akilifuata neno lako.
Asante. Ulazima wa usafi na utakatifu. Usafi na utakatifu umefungamanishwa katika maisha yetu. Kwa hiyo hili andiko wanalitumia sana vijana, lakini hili andiko ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Lazima kujifunza kutii, kuishi maisha safi. Lazima tuwe modo, sisi tuwe modo wa usafi na utakatifu katika mwenendo, katika maneno, katika mahusiano, ili injili yetu iweze kuwa injili bora. Hivi ninavyoendelea kufundisha hapa, wangapi kati yenu kwenye moyo wanasema mimi nitafanya hiyo kitu mchungaji anahubiri? Wangapi mnasema mimi nitafanya hiyo kitu mchungaji anahubiri? Nyosha kama mimi. Wale waliolala nze, endeleeni kuamka. Watoto wangu msilale. Nimeuliza swali nikasema hivi, ninavyoendelea kuhubiri na kufundisha, wangapi wanasema mimi nitafanya hicho mchungaji anachosema? Asante sana, kwa sababu hata waliolala wameamka. Unajua sio vizuri mimi nihubiri alafu msifanye. Maisha ya usafi, modo usafi. Wewe ni modo. Unajua tunazoeaga modo ni wale wadada wembamba wembamba wanaopitaga nasema hey, huyu ni modo. Ah, wewe ndio modo wewe hapo. Wewe ni modo wa usafi na utakatifu. Yaani maana yake unajua wale mamodo kazi yao ni nini? Ni kutuonyesha mavazi yaliyotokea, yani fashion. Kiatu kinachovaliwa sasa hivi. Si wao ndio wanatuendeshea dunia, si ndio? Ukweli sisi ndio tunatakiwa tuendeshe dunia. Ni vile tu dunia haimtaki huyu Mungu wetu, lakini watamtaka tu. Hebu sema na mimi, watamtaka tu. Niulize, kwa nini mchungaji umesema hivyo? Biblia inasema hivi, kila goti litapiga na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni nani? Hawaendi kokote, labda wamekufa, lakini lazima. Mimi ndio kitu nampenda Yesu, nampenda sana Bwana Yesu kwa sababu anataka watu wote waifikirie toba. Hana shida. Wewe unaweza ukamwona mtu ukamdharau, ukaona labda ni mbaya au anaishi maisha ya dhambi. Mungu ana mpango naye, na anasema atapiga goti. Iko siku atapiga goti, iko siku atainama, iko siku atakiri, atasema Yesu Kristo ni Bwana, kwa sababu Mungu anataka watu wote waifikirie toba. Wewe ndiyo modo ya utakatifu, wewe ndiyo modo ya usafi. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Katika mwenendo wetu na wito wetu wa usafi, wito wetu wa kuwa nuru, wito wetu wa kuwa watakatifu, tunahitaji Roho Mtakatifu. Nitakuja kuwafundisha somo la Roho Mtakatifu, Mungu akinisaidia siku moja. Sijui nitaminyaje niweze kufundisha kwa siku moja, kwa sababu huwa ninaenda huko maeneo nafundisha wiki nzima kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini nataka nifundishe, hebu mwamshe jirani yako anayelala. Jirani usilale. Jirani nyewe wote ni majirani zangu. Jirani msilale. Aha. Nataka niwafundishe kuhusu Roho Mtakatifu. Ili kama kuna mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, ajazwe Roho Mtakatifu. Sawa eh? Ni nzuri sana. Ni muhimu sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu tutaona atatusomea ni nguvu. Ndio ile nguvu inayokupa uwezo wa kuweza kuendelea kuwa mtakatifu. Karibu tusome.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Ile nguvu, Biblia inasema mtapokea nguvu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio itakayoweza kukusaidia kuishi maisha matakatifu na kuhubiri Injili vizuri. Ukiona watu wanashindwa kuhubiri Injili, wanashindwa kuishi maisha matakatifu, kuna ulakini kama amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unajua tunaweza tukampenda Yesu hapa vizuri tu, tukaimba, tukacheza, Tukarukaruka, tukaabudu, lakini kama ule udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu haupo katika maisha yako, ukawa tu hii ni kanisa, ni dini kama dini nyingine. Lakini kwa kawaida Tanzania Assemblies of God sio dini, ni personal relationship na Mungu, ni mahusiano ya kibinafsi na Mungu. Hii sio dini kabisa. Kwa sababu kama unataka dini, ziko dini nzuri kubwa zenye idadi kubwa ya watu, zenye makanisa makubwa na kengele nzuri nzuri, ungeenda huko. Lakini umekuja hapa kwa sababu unatafuta kumjua huyu Yesu kibinafsi na kutembea naye kibinafsi na kumwonyesha kwa ulimwengu kibinafsi. Naomba mwambie jirani yako unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ujue kabisa, ujiandae kabisa. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na sisi wa Pentekoste wote tunajali sana ule udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ni kweli kwamba unapookoka Roho Mtakatifu anahamia moyoni mwako, lakini tunataka udhihirisho. Udhihirisho wenyewe ni kunena kwa lugha mpya. Labda sijui hayo tutayafanya wakati wa mkesha, sijui ni wakati gani tunapata idadi kubwa ya watu, lakini tunatakiwa tufanye siku ambayo tuko wengi ili tujifunze, alafu tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wingi kabisa. Haleluya. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 20. So hilo ni jambo la tano. Sasa hapa sisi ni mashahidi, ni mashuhuda, ni wawakilishi, ambassadors of Christ. Watu wengi wakisikia hili andiko wanasema ni andiko la CA la vijana. Hata sisi wote ambao hata sio vijana, sisi tunamwakilisha Yesu. Karibu tusomee waraka. Umepata?
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari
Sawa. Mstari wa 20. Mstari wa 20.
wa 20 inasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tuwaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Sisi ni wawakilishi, ambassadors. Kwa mfano, ukienda katika nchi yoyote duniani ambayo ina uhusiano mzuri na nchi ya Tanzania, utamkuta mtu anayeitwa ambassador. Ambassador ni mwakilishi wa nchi ya Tanzania. Kwa mfano, niwape mfano rahisi. Mungu atakapokupa kusafiri kwenda nchi ya Marekani, itabidi utoke hapa uende Dar es Salaam kwenye kitu kinachoitwa embassy. Embassy ni eneo ambalo ni mali ya Wamarekani lakini iko Tanzania. Ukifika kule embassy, sheria za kule, kila kitu ni za Kimarekani, kila kitu. Kwa hiyo ambassador, mwakilishi wa rais wa Marekani, anafanya kazi katika ile ofisi, anakaa pale, anafanya, anaweza asiishi pale, lakini ile ndio ofisi yake. Ukitaka kumuona mwakilishi wa nchi fulani, unakwenda kwenye kitu kinachoitwa embassy yao. Sawa eh? Sasa pale nyumbani kwako ni embassy ya mbinguni. Pale ulipo unapopakanyaga ni petu, wewe ndio ambassador wa Mungu hapo. Asi nimewapa cheo kikubwa hata mfurahi. Mbona hata mpigi makofi kwa Yesu? Tumshukuru Yesu. Wewe ni ambassador. Alafu wewe una cheo kikubwa hata kuliko ambassador wa nani? Wa Marekani. Kwa sababu kumbuka, ambassador wa Kenya au Marekani anawakilisha Kenya, anawakilisha Marekani, anawakilisha Uturuki, lakini wewe unawakilisha mbingu. I say, lazima tujijue bana. Hebu tujijue tu. Sisi ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Hata majirani zangu wote wakanipiga mawe, wanipige tu, lakini wanampiga ambassador wa Yesu. Wanampiga mwakilishi wa Mungu, manake wanapigana na Mungu. Hebu jaribu kuthubutu kwenda pale kwenye embassy ya Marekani alafu ukafanye fujo, uone utakavyoshughulikiwa. Kwanza hata hawaruhusu siku hizi ukienda Simu hii simu hawaturuhusu kwenda nayo, unaacha kule. Kuna mahali mbali tunaachaga tena, unaombea mizigo yako na begi, unaenda hivi na ile karatasi ambayo wamekungoja uchukue visa, wakupe ruhusa ya kwenda kwao. Ninyi ndio mmebeba visa za watu za kwenda mbinguni. Hamjanielewa hata kidogo. Ninyi ndio mmebeba nguvu ya kuwasaidia watu waende wakakutane na Mungu mbinguni. Lazima tuishi maisha matakatifu, lazima. Kuna namna huyu mwakilishi anatakiwa ajibebe, na sisi ndio tumesema maisha matakatifu. Huwezi kumkuta ambasada wa Marekani huko mtaani anachoma nani? Anachoma, anakula mahindi. Kwani mahindi ana ubaya gani? Si kitu kizuri sana. Akitaka mahindi yake anachoma special special, anapeleka kule ofisini tena ale kwa namna ya heshima. Huwezi kumkuta huko barabarani anakula muhogo. Ambasada huyo. Haifai. Haifai. Na wewe jilinde, jichukue kama mtu wa maana. Siwatilie kiburi. Ninawakumbusha tu ya kwamba ishi maisha ya muonekano, ya muonyesho unaojua kuna mtu pembeni anakuona, kuna mtu pembeni anakufuatilia. Wangapi mnampenda Bwana Yesu mpaka hapo? Haleluya. Mungu awabariki sana. Wewe ni mjumbe wa Yesu hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la tano. Jambo la kwanza nimesema kuna wito wa utakatifu. Utakuwa mtakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Lakini pia tunatakiwa kuishi maisha yanayotoa nuru, yanayonururisha, yanayo reflect. Mtu akikutazama unakuwa kama kioo. Akikutazama anapimwa, anaona vitu, anaona mwanga, anaona nuru. Na Biblia inasema mji ambao uko juu ya mlima hauwezi sitirika. Wewe umeondolewa katika hali ya udunia, wewe sio kuku tena, wewe haudondoi kama kuku chini, wewe ni tai, wewe ni mtu wa masafa ya juu. Kwa hiyo unaonwa, watu wanakuona. Jilinde sana, jilinde sana pale kazini kwako, popote ulipo jilinde. Kama wenzako wanatukana, wewe usitukane. Unajua kuna watu huku tunaishi nao mitaani kwetu wanaongea ovyo, wewe usiongee ovyo, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, wao wakiongea ovyo na mimi nikaongea ovyo, nani atasaidia mwenzake? Hamna wa kumsaidia mwenzake. Lakini kama wewe, watashangaa wengine wambea wanazungumzia, lakini wanashangaa huyu mdada anafanya kazi hapa, mimi sijui yukoje. Ukimwambia kitu ya umbea hajibu. Ukimwambia njoo tuibe kitu fulani hataki. Umeokoka nini? Watu wanaanza kupata wasiwasi hata hawajajua. Unaambia ndio, unaanza sasa kumsema Yesu. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja wapendwa wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima maisha yako yanamwakisi Kristo. Lakini pia tunaishi maisha safi, purity, usafi, utakatifu. Njia yako lazima iwe imetakaswa, imesafishwa, na unaishi maisha masafi ambayo yameungamanishwa katika injili uliyoibeba. Nikasema hivi, yale maisha masafi tunayoishi yanatia nguvu injili tuliyoibeba. Lakini tukiishi maisha finyu, maisha dhaifu, yanakondesha ile injili tuliyoibeba. Lakini pia tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, na ya kwamba sisi ni wawakilishi, ni wajumbe wa Yesu Kristo hapa duniani. Jambo la sita, Wakorinto wa pili pale pale mlango wa 5 sasa mstari wa 17.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Swala la utakaso, kutakaswa, kusafika ni jambo la kila siku. Waswahili wanasema haujafa, hujafanya nini? Haujaumbika. Hatujafika bado. Bado tunaendelea kuumbwa. Sisi tunatakiwa tuishi katika maisha ya utakaso. Biblia inatuita viumbe vipya.
Sisi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Tunaishi katika maisha ya utakaso kwa ajili ya huduma. Maisha ya utakatifu, nimesema pale mwanzoni ya kwamba sio kwa ajili yako wewe mwenyewe, sio kwa faida yako wewe mwenyewe, ni pia kwa ajili ya utumishi wa Yesu Kristo, ni kwa ajili ya yule jirani yako aliyokaa hapo pembeni yako, ni kwa ajili ya mke wako kama umeoa, ni kwa ajili ya mume wako, ni kwa ajili ya wazazi wako, au kwa ajili ya rafiki yako amuone Yesu, kwamba umetakaswa sio kwa ajili yako. Na sisi sasa kama viumbe vipya tumetengwa ili tutangaze utukufu wa Mungu na kuwaletea watu wokovu. Wanangu, mnanisikia? Mnanisikia kabisa? Kuanzia leo, kuanzia hili fundisho ambalo umelipata leo, unapotembea uanze kujua kwamba maisha yangu sio maisha yangu mimi mwenyewe. Kuanzia leo mpaka utakapokuwa mtu mzima, hata kama utaenda kupata kazi ya ofisi ya rais, hata kama utakuwa unafanya kazi sijui wapi, ukiwa pale kazini, kumbuka haya maisha sio ya kwako wewe mwenyewe. Mungu amekutakasa na anakutakasa kila itwapo leo. Amekufanya uwe kiumbe kipya, anakutakasa kila siku uendelee kuwa bora, lakini si kwa ajili yako wewe mwenyewe, ni kwa ajili ya watu wale wanaokuzunguka. Nimesema kama Mungu angetaka kukuokoa wewe peke yako, siku ile ulipookoka angekuondoa duniani. Mbinguni ni kuzuri kuliko hapa, angekupa vya kule, lakini amekuacha hapa ili umwakilishe. Amen, ili umwakilishe. Jambo la saba ambalo ni la mwisho kwa sasa, kuishi, tunatakiwa kuishi kwa kusudi. Mathayo 5:16. Sisi tuna divine purpose, tuna kusudi la kiungu ambalo linaleta utukufu wa Mungu na kuwaongoza wengine katika imani. Sasa utasema mchungaji, wewe mbona kila saa tunaongea habari ya wengine, kuleta wengine, sijui wengine wamuone Yesu, wengine. Ndio, wokovu wako sio wa kwako binafsi. Lazima ukawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini huku unatunza utakatifu. Karibu.
Mathayo 5 mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Hebu endelea kidogo, soma sasa mpaka mstari wa 20. Anza 17, 18 hivyo mpaka 20.
Msidhani ya kuwa,
Umeanza 16, eh?
nianze 16.
Ndio baba.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakaye vunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hiyo maisha yako ni maisha ambayo yamebeba kusudi la kiungu. Biblia inasema nuru yako iangaze. Umebeba nuru ambayo inatakiwa iangaze, alafu watu wakiyaona matendo yenu wafanye nini? Mstari ule wa 16 wafanye nini?
Watu wakiona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu wa mbinguni.
Jamani, mmeona? Hebu tusome hilo andiko, tusome wote mstari wa 16 tu.
Mstari wa 16, vivyo hivyo
Tuseme wote, vivyo hivyo
nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
nuru yenu na iangaze mbele za watu,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
wapate kuyaona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nimekufundisha swala zima la kuishi maisha matakatifu, maisha safi, wakati unawaleta watu kwa Yesu, unaendelea kumsema Yesu katikati ya mataifa. Wewe ni nuru, wewe ni chumvi, wewe ni mwakilishi wa Yesu, wewe ni ambassador. Lakini kumbuka umebeba kusudi la Mungu. Mimi kuna wakati mtu anaweza kufikiri nataka watu waache kila kitu wahubiri tu Injili. Ingewezekana? Yaani kila mtu hamna kazi nyingine, ni kuhubiri Injili tu. Kwa sababu kweli tumebeba kusudi la Mungu katika maisha yetu. Lakini unaniambia sasa, mama, Biblia inasema pia asiyefanya kazi asifanye nini? Lazima tukafanye kazi. Lakini sasa unapoenda kufanya ile kazi, ile kusudi unaliacha nyumbani. Unaliacha nyumbani ile kusudi unapoendelea kusoma. Si bado umelibeba. Kwa hiyo unaendelea kuishi maisha matakatifu, unaendelea kumwakilisha Yesu, unaendelea kuwa nuru na chumvi ya ulimwengu pale popote ulipo. Haleluya. Hebu tusimame tumshukuru Mungu kwa maneno yake, alafu tutaomba, tutakuwa na mambo mengine yanayoendelea. Mungu ni mwema sana. Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda dada yangu. Mungu anakupenda mama. Mungu anakupenda baba. Amekuchagua wewe umwakilishe hapa duniani. Sio wengi wamepata injili uliyopata. Nataka tuende mbele za Mungu. Funga macho yako kabisa. Tutapata muda wa kutosha kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa kunichagua mimi. Mimi ni nani hata ukanichagua? Kati ya ndugu zangu wengine hawajaokoka mpaka leo, wanaishi maisha yasiyofaa hata kunena. Kwa nini umenichagua? Umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtume. Wewe ni mtume, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe umebeba utume mzito sana. Na Mungu anakuita siku ya leo, anakuita uwe mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hora shitakabayanda la washakaria washa. Baba, ninakushukuru. Asante, asante Baba, asante, asante Baba, asante Yesu wangu. Imba asante, asante Yesu, oh, asante Yesu, oh, asante Baba. Nyosha mikono yako miwili, mwambie Mungu asante kwa kunichagua. Asante, asante, twasema ni asante Baba, asante Yesu wangu, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante sana, asante Baba, asante Yesu. Baba, umenichagua mimi, umenitenga Bwana kwa utumishi wako. Asante Baba. Hebu ingia katika maombi, muombe Mungu akuwezeshe. Mwambie Bwana, ninakushukuru, umenitenga kwa ajili ya utumishi wako, umenitenga mimi kama mwakilishi wako, ambassador hapa duniani. Lakini Bwana, haujaniokoa kwa ajili ya faida yangu mimi mwenyewe. Umeniokoa Bwana ili niishi maisha matakatifu, maisha ya kuwa nuru, maisha.
Ninaomba